Hebu njoo binti, umetoka Sengerema, ulikabidhiwa vitu vya nini?
Wale mabinti,
Vya uchawi
wale wadada wawili.
eh? Ni nini wakakufungia hivi vitu na kiti? Hebu fungua nivione. Fungua vyote wewe mwenyewe nivione. Jamani, alipewa, alikuwa anaumwa, si akapewa hivi vitu ili apone, na kiti awe anakalia eh? Ah, unaona sasa wamemwekea hizi nguo eh? Nguo za kiganga hizi. Hizi nguo ni za kiganga, za waganga wa kienyeji hizo hapo hizo. Unaona nguo za waganga wa kienyeji lazima ziwe na rangi tatu. Lazima ziwe na rangi nyeupe, nyeusi na nyekundu kwa pamoja. Yaani hawawezi kuvaa rangi hii moja, lazima ziwe tatu kwa pamoja. Wakivaa hivyo ina maana ni waganga wa kienyeji. Hebu nyanyua. Nyanyua. Hii ukaambiwa ni ya nini?
Hiyo waliniambia ni ya babu.
Ni ya babu. Ehe, ambayo wewe umepewa ufanyeje?
Nilikuwa naugua ugua, wakaniambia hivi, ukikaa na hivi hautaugua, bila hivi utaugulia.
Sasa tunaye Mungu anayezidi babu. Haya, itupe hapa chini. Tupa, rusha tu, rusha hapa. Haya, lete, nyanyua kingine. Kingine ilikuwa ni nini? Hiyo nguo na hiyo. Nyanyua zote tatu. Nyanyue zote tatu. Maana hizi huwa ni tatu kwa pamoja. Zina nini? Vina kitu vya konokono vile vya baharini. Mmeona hizi nguo? Hebu geuka waonyeshe hizi nguo. Hizi nguo mmeziona? Waganga wa kienyeji wanakuwa na nguo tatu, yani rangi tatu: nyeupe, nyeusi na nyekundu, zote kwa pamoja wamejizungusha hivi. Ni waganga wa kienyeji. Hapa imeshajulikana kila kitu. Kwa hiyo walikupa hii uwe mganga. Unajua sio tu ili upone, ili uwe mganga. Umenisikia binti yangu? Ulipewa ili uwe mganga, sio tu kupona. Umenisikia?
Waliniambia hivi, eti bila hivi siwezi kuzaa na kuugulia nitaacha, lakini bado kifua kinanibana, wananiambia ninunue na vingine, ndio nikakataa, nikaona nije huku.
Safi. Tupa moja moja. Moja, mbili, tatu. Na hizo ushanga umeambiwaje?
Hizi ni za kuvaa mkononi, huu mweupe wa kuvaa huku, wapo wa kuvaa huku, na ili mkono wa kushoto siyavagi, ndio maana ananiambia naugulia, maana sivivai.
Na hiyo ingine?
Ili shingoni
Shingoni. Oh.
ila sivivagi, ndio maana naendelea kuugulia.
Jamani, huyu alikuwa naye anataka afanywe kuwa mganga wa kienyeji kupitia kuugua kwake. Kwa hiyo anataka wamfanye kuwa mganga wa kienyeji. Nini kilikufanya ukatae hizi? Nini kilikufanya uzikatae uje uzilete?
Inafika sehemu damu inanipungukia kwenye mwili, nikienda hospitali tatizo halionekani. Hata nikiugulia sana tumbo, lakini siponi. Alafu wananiambia ninunue tena vingine, sijavikamilisha. Ndio maana nimechukua maamuzi nivilete huku.
Na unatoka Sengerema, ni Mwanza eh? Si ndio Mwanza? Ni Mwanza. Kwa nini uliamua kuja kote uje huku, uje kwangu?
Nilikuwa na kuangalia YouTube, ninaona unavyowafungua na kuwasaidia wenye hivi.
Oh, sawa sawa. Jamani, hebu ninyanyulieni hivi vitu. Nani? Au wewe nyanyua, nyanyua mwenyewe nipatie, nipatie.
Nipe hii nguo ya kwanza nyeusi. Nguo ya kwanza nyeusi ya mganga wa kienyeji. Nguo ya pili nyeupe ya mganga wa kienyeji. Ya tatu ya mganga wa kienyeji nyekundu. Amekabidhi hizi nabii mkuu azichome, aziteketeze ili asiwe mganga wa kienyeji. Hizi hapa, umeona? Umeona? Ukivaa rangi moja moja katika hizi sio shida. Lakini waganga wa kienyeji, wachawi wanavaa nguo rangi zote kwa pamoja. Na kila rangi ina maana yake kwao wakishazichanganya. Sasa lete tena hivi vitu. Kuna hivi vitu hivi. Lete hiyo. Haya, ingine ilikuwa ni hii hapa. Nyanyua juu. Babu yako alishakufa. Asiwepo tena kwenye maisha haya. Hapa ndo mwisho. Nani yuko hapa? Palanjo yuko hapa? Palanjo yuko hapa? Lete na hiyo nguo. Hii sitaki urudi nayo. Lete na kigoda. Na hiki walikwambia nini?
Cha kukalia.
Wakati unafanya nini?
Nikiwa napika, nafanya kazi yoyote lazima nikalie hicho.
Lazima ukalie hiki sio kingine, ili waendelee kukumiliki. Wanapenda huko ukishakaa hapa. Hatari sana. Hey. Haya, na hiyo nini?
Nilikuwa nimefungia hapa.
Kamba, leta. Palanjo, hebu njoo hapa. Mchungaji Palanjo, shika hii. Shika hapa. Na hiki. Nenda kule nyuma kateketeze hivi. Hakikisha vyote vimeungua hivi. Haya, njoo hapa. Lete mikono yako. Lete mikono hivi. Fanya hivi mikono. Leo umeingia kwa Yesu rasmi chini ya mamlaka ya nabii mkuu. Kuanzia leo hakuna mafatilizi ya aina yoyote ya kiganga, ya kichawi, ya namna yote ya mababu. Kuanzia leo ni mwisho. Leo nimekufungua na kukuweka huru kabisa, na umepona mateso yako na magonjwa yako yote. Free, uko huru kabisa. Basi
Asante Baba.
jamani, huyo sasa amepona, huyo ameshafunguka. Afu hao wachawi jamani wanapenda kuchagua wanawake wazuri wazuri.
Umeona?
Wale wa Jumapili iliyopita wako wapi?
Amina, Amina na mwenzake. Amina, nilimwona mmoja.
Njoo mara moja. Amina, ni Amina.
Amina na mwenzake, tafadhali njoo.
Hebu kimbia kimbia njoo. Yule Amina ambaye alikuwa amekabidhiwa uchawi nikawafungua wiki iliyopita yuko wapi? Mwenzako yuko wapi? Ajaja, yuko wapi? Ameenda?
Ameenda kijijini
Kijijini ndio wapi?
Magugu.
Magugu.
Ndio.
Njoo. Lete mikono yako miwili. Kwa hiyo wewe uli tangu nimekufungua Jumapili iliyopita unajisikiaje?
Macho yangu yanaona giza muda mwingi.
Muda mwingi.
Ndio.
Nyanyua macho yako, niangalie mimi. Nyanyue tena mara moja. Yaani waganga wanachaguaga wanawake weupe wazuri wazuri. Lete nani? Hebu niangalie tena, nataka nikufungue mara ya mwisho.
Umefunguka kabisa, uko safi kabisa. Jamani, amepona, hamna uchawi, hamna nini, hamna nguvu za giza tena.